Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Topten TV. Leo nataka niwape mbinu rahisi sana wanaume ambao huwa mnasalitiwa na jamaa mwenyewe mwenye nyumba. Unakuta uko na mke wako au uko na mpenzi wako hapo tayari kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa, alafu unakuta jamaa anakusaliti. Jamaa anasinzia kabisa. Kila ukijaribu kumwamsha jamaa amepiga usingizi. Mpaka sasa unaumia. Na sio wewe tu, hata mwanamke wako unakuta anaumia sana. Pengine ndio ushampandisha manyege mpaka sio poa. Alafu unakuta mwisho wa dakika jamaa haamki. Unaweza ukajiuliza hii shida imetokana na nini? Tulio wengi sana hiyo shida huwa inasababishwa na stress. Unakuta mtu kuna mambo fulani hayako vizuri, labda ni kazini, labda ni michongo yako tu ya hapa na pale, unakuta haiko vizuri. Sasa unasema ngoja nikajipooze kwa kushiriki tendo, unafika huko jamaa naye huwa anasaliti. Hiyo hali huwa inatokea mara nyingi sana. Sasa nataka tujifunze dawa rahisi sana ya kuweza kukusaidia kuondokana na hiyo hali. Ukitumia hii dawa ndani ya wiki tu, kwa uwezo wa Mungu utakuta hiyo hali imeisha kabisa na unashiriki tendo kama kawaida. Bila kupoteza muda wako, naomba twende darasani tukajifunze jinsi ya kutengeneza hiyo dawa rahisi. Ili kutengeneza dawa yako, unahitaji kuwa na hivi vitu viwili unavyoviona hapa mbele yako. Kwanza unahitaji kuwa na asali mbichi. Asali mbichi. Asali yoyote tu, iwe ya nyuki wadogo, nyuki wakubwa, haijalishi. Cha msingi iwe asali mbichi. Na kitu cha pili, unahitaji kuwa na unga wa mdalasini. Mdalasini wa unga. Hivi ndio vitu viwili ambavyo tunakwenda kutengeneza dawa yetu. Jinsi ya kuiandaa. Chukua chombo safi, kikombe kama hicho hapo. Alafu chukua kijiko. Sawa? Pima mdalasini wako robo kijiko kikubwa, robo. Kama unatumia kile kijiko kidogo, basi weka nusu kijiko, robo kama hivyo. Alafu chukua maji ya vuguvugu, maji ya vuguvugu, sio ya moto, ya vuguvugu. Weka kwenye huo mdalasini wako, koroga vizuri. Koroga vizuri. Baada ya kukoroga vizuri, chukua asali yako vijiko viwili vikubwa. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Tena koroga vizuri. Mpaka hapa chai yako iko tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa twende tukajifunze jinsi ya kuitumia. Nafikiri hadi hapa umeweza kunielewa vizuri sana jinsi ya kutengeneza kinywaji hiki. Ni rahisi sana kukiandaa kama hivyo ambavyo unaona mimi nimekiandaa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kunywa hii chai kabla ya kulala. Kila siku kabla ya kulala kunywa hiki kikombe. Ni dawa fulani nzuri sana. Hebu ngoja niipige kwanza kabla sijaongea maneno mengine hapo. Amazing sana. Rahisi kuiandaa lakini ni nzuri sana pia ukiitumia. Unaona mwili unakaa poa. Sasa kama unasumbuliwa na hilo tatizo au limewahi kukutokea hilo tatizo, ukahisi una tatizo la nguvu za kiume, nakwambia sio tatizo la nguvu za kiume, ila ni akili tu inakuwaga haiko fresh. Kwa hiyo ukiwa unatumia hiki kinywaji utaona ile akili yako inatulia, mambo yanakuwa poa na show zinapigika kama kawaida. Lakini pia huwa inatokea hili jambo mara nyingi huwa inatokea kama unapiga show mchana. Yaani kama una mwanamke wako afu mnapiga show mchana, mara nyingi sana hiyo hali huwa inatokea. Kwa hiyo kama hiyo hali inakutokea, basi geuza, usiwe unapiga show mchana. Piga show usiku au asubuhi. Show usiku au asubuhi. Kama inatokea basi mchana, basi hakikisha ile chumba chako kiko covered. Yaani kama mapazia yote yameshushwa, ikiwezekana kama uko sehemu ambayo sio ya joto sana, basi hata kishuka fulani mnajifunika kishuka fulani, utaona pia unaweza kumanage kushiriki tendo vizuri. Sasa lakini kitu kingine pia cha kuzingatia, mwanamke usimvue nguo zote. Sasa unaweza kumvua nguo baadhi tu, akabakia na nguo zake fulani.
Ile pia inakusaidia ukiwa unamuona yote hivi, ni kama ile hamu inashuka chini. Kwa hiyo unaweza ukamchagua zile ambazo za muhimu za kukufanya uweze kuzama kule, lakini zingine unamwachana nazo. Kikawaida mwanamume unavyokuwa na mwanamke na akiwa kwenye nguo zile za kike kabisa, kuna feeling fulani hivi huwa tunakuwa nayo. Kwa hiyo hata kama unawaza biashara, una michongo fulani haijakaa fresh, utaona akili yako inakuwa pale kabisa na utaona hiyo hali haiwezi kutokea. Kwa hiyo kama umekuwa unasumbuliwa na hilo tatizo na umekuwa unatafuta njia gani rahisi ya kukusaidia kuweza kusolve hapo home, basi tumia hii njia ambayo nimekupa leo. Naamini kabisa mwenyewe utasema mambo ni amazing sana. Ni njia inafanya kazi vizuri, lakini matokeo yake ni babu kubwa. Kwa hiyo itumieni hapo home, alafu dondosheni majibu hapo. Naamini kila mtu atasema mambo ni bam bam huko home. Lakini inawezekana sasa wewe tatizo lako limeenda mbali sana kabisa, unaona umeshajaribu na hizi njia, lakini unaona mambo hayakubali. Unaweza kuwasiliana na mimi ili uweze kupata sasa dawa ya kuweza kukutibia tatizo la nguvu za kiume. Sasa na ikiwa unatamani kupata hiyo dawa, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Wewe niambie tu bwana, mimi mwenzako naona nguvu zangu zimeshuka. Nitakupa gharama ya hiyo dawa, na kama unatamani kufikishiwa mpaka sehemu uliko, basi nitakupa gharama pia ya delivery mpaka hapo sehemu ulipo. Naamini ukizitumia hizo dawa vizuri, kwa uwezo wa Mungu, mambo huko nyumbani yatakuwa ni hivi. Mama anakukimbia sema, baba oa na mwingine basi. Hayo maneno ya mwisho nimetania. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.